Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Team Baby Baby kunotice kwamba of late Dem wa Facebook amekuwa akispend time sana na fellow content creator 2mbili ambaye hampendi kabisa, hasa baada ya Oga Obinna kwenda mbele na kusema kwamba 2mbili ako na mapepo, yaani mademons. That was few weeks ago, na hii ikafanya Team Baby kudai kwamba Dem wa Facebook hafai kuwa karibu na 2mbili kwa sababu ni msee wa maswara na bad luck na ako na roho mbaya na wivu pia, hataki kuona Dem wa Facebook akiendelea vyema kabisa na Oga Obinna. Na kwenye TikTok live, Team Baby Baby walimpasha meneja wa Dem wa Facebook Andrew Mwiko na kusema kwamba anafaa kumzuia Dem wa Facebook hang out na 2mbili kwa sababu ataharibu brand yake. Na hilo jambo halikupokelewa vyema kabisa na 2mbili ambaye alienda mbele na kuwatukana wale ambao wanasema kwamba anataka kuiba nyota ya Dem wa Facebook. Na hivi sasa hii story imechukua mkondo mwingine baada ya TikToker The Diva kuingilia kati na kusema haya.
Mbona uongelei 2mbili what he did jana to dem wa Facebook and advise her madam? Hadi kuna wengine wamenikuja inbox wananiambia, "Diva, please advise dem wa Facebook acha kutembea na 2mbili, 2mbili atamharibia." And the reason why wanasema hivi is because Oga the Top mwenyewe alisema 2mbili is looking for his downfall, hata ananunua watu wamharibie jina, wamharibie biashara, wamharibie brands. Una understand? And for me nasema no, a big no with capital N. Oh, sina uwezo, siingili yake kila kitu. Unaona, sina uwezo wa kusimama kuambia demu wa Facebook, "Wewe baby, acha kutembea na 2mbili, 2mbili atakuharibia." Before niseme, there is an English verb ama it's a proverb that always say, "Never eat on a table that your mother is not welcome." Usikule kwa meza yenye mamako hajaalikwa. The reason why nimesema hivyo, tuangalie number one reason why siwezi simama kusema hivyo, siwezi ingilia hivyo because naona tu ama I know what content creation is, eh? Number one reason, kama 2mbili anatafuta downfall ya Oga, ukweli tu tuseme tu ni ukweli, 2mbili anatafuta downfall ya Oga. Why Oga mwenyewe bado ameemploy girlfriend yake? Mbona Oga the Top mwenyewe bado ameemploy girlfriend wa 2mbili? Kama 2mbili anaweza anatafuta downfall ya Oga, ukweli tuseme tu ukweli, kwa mfano tuseme ni ukweli, si anaweza tumikia hata girlfriend yake kufanyia Oga kitu mbaya, ampe kitu, ende uweke kwa chai, ende uweke kwa drink, ende uweke mali anakaa, ende ufanyie nini. That's the reason number one yenye sikutaka kuingilia. Number two reason, kama 2mbili anatafuta downfall ya Oga na brother yake Leslie anapea 2mbili chance ya kumfanyia interview. Unajua hiyo interview watu kuwatch ni kupea 2mbili do. Na utakubali aje mtu mwenye anatafutia ndugu yako aanguke, ukae hata na yeye, hata ukue tu karibu na yeye. Akiwa wewe unaweza. That's why nilisema kwa a table that your mother is not welcome, don't eat. So brother yake haezi pea 2mbili chance ya kumfanyia interview, yet 2mbili anatafuta downfall ya Oga. Number three reason, DWF, Dem wa Facebook, and Oga the Top mwenyewe, we as online in-laws, we are expecting something. Like tuna expect, we don't know, but we always wish they have one thing in common, like wakuwe couples, no? But Oga amesema 2mbili anataka kumharibia, but mwenye tuna expect akuwe ndio wife bado ana hang out na 2mbili sana kushinda hata nani. Does it make sense? Si we imagine boyfriend yako, kuna mtu anatafutia boyfriend yako aanguke, na we mwenyewe bado unatembea na huyo mtu. Does it make sense? I make sense. Number 3, nimeona picha 2mbili amevaa nini? Amevaa ni sweater ama inaitwa aje? Hood. Imebrandiwa Zinco Mabati. And who is the brand ambassador of Zinco Mabati? Si ni Oga the Top mwenyewe. So what else do you want, guys? Here is where I applied that ile msemo ya Ogaya. There is much that we think we know but we don't know. Hizo reasons zote mnataka mseme 2mbili anaharibia Oga. Let me tell you guys, in this social media, you either trend in a positive way or negative way.
Me as from my own perspectives, I see nani, Oga the Top anajaribu ku brand nani, not ku brand, like kuweka Tumbili kwa limelight, like watu waendelee kujua Tumbili, tusimsahau. Una understand? 'Cause Oga ndio brand wa Zinco Mabati, na pia Tumbili, msisahau Tumbili pia ni brand. Kukua ni brand, kukua brand ni kukua na followers. Yani umejulikana, you are a brand. Na hawezi vaa hiyo kama anatafutia ule, anatafutia Oga aanguke, like anamuishia vibaya. Hawezi vaa hiyo sweta kumbrand. Hiyo kuvaa tu hiyo sweta ni ku market. Anai market. Juu Tumbili pia ako na followers. Kukua brand ni kukua na followers. Hawezi market kuvaa tu na tumeona hiyo amevaa. Hiyo ni kubrandia Oga. Na who is the brand ambassador? Oga. So ni nini nyingine tunataka? That's why mimi sijaingilia, kwa sababu naona tu hapa Oga anajaribu kuweka Tumbili akuwe kwa limelight, like tumjue, tusimsahau. Unaona, tusimsahau. Na kutosahau mtu ni either uchambwe, unachambwa. Yes, that's enough. That's my reason. So demu wa Facebook, jibambe mama. Here now I go with that say of Oga. There is much that I think I know, but I don't know. Nimewapea reasons ngapi? So think about it. Yeah. Yeah. So ukiona mi nimepost kitu hapa na kuanga ni yangu yenye najua whatever the outcome, I'm ready to tackle. Okay. Whatever the outcome, I'm ready to tackle. Matusi yote, whatever, I'm ready to tackle. Toodles.
Na hii video ya The Diva iliweza kupokelewa with mixed reaction, both positive and negative, ambayo iliwafanya mafans wa Team Baby Baby kwenda mbele na kutoa maoni yao kwenye comment section. Kuna huyu dada anaitwa Purity ambaye alienda mbele na kusema jana Tumbili ametutukana Rumama Rwagafa. Jane Olo naye akasema honesty, Tumbili is a great person, we should support him if he love Jackie. Kuna huyu anaitwa Aisha Haruni, we nyinyi hamjui Obinna ni nani? Hawezi kula food imeletwa na mtu mwingine kama sio Mosh, hata maji kama sio Mosh hawezi kunywa. Huyu anasema baada ya The Diva kusema kwamba Tumbili hawezi mtakia mabaya Obinna kwa sababu kama angekuwa anamtakia mabaya, mbona girlfriend wake Jackie Ogaga anafanya kazi na Obinna, si angemtumia kuweza kupoison Obinna? Ndiposa huyu dada anasema kwamba Obinna uko very much careful, hawezi kula chakula ambacho hakijaletwa na PA wake Omosha. Kuna huyu pia anaitwa Mama Zainabu alienda mbele na kusema Tumbili anajaribu kutenganisha Demo FB na Obinna, lakini si kuwa anataka kuangusha Obinna. Kuna huyu mwingine anaitwa Jeff alienda mbele na kusema watu waachane na watu, watafute pesa, hiyo ndo kitu muhimu haki. Emily Magesh aliweza kumuunga huyu dada mkono na kusema true, leo umejaribu kuongea point. Kuna huyu pia anaitwa Mehedi alisema hivi, nilikuambia we ni mjinga, kwani haujasikia say yenye inasema we keep the enemy close. Kuna huyu anaitwa Mama Marion, social media bullying has led many celebrities into depression na wanapotea tu hivyo, wenye wanampa kazi sahi nobody will care, watatafuta mwingine. Kuna huyu pia anaitwa Mama Marion, Baba County kwa live alisema sometimes he calls her akiwa down to encourage her, anamkumbusha kula and take things easy, which means behind scenes akuangi sawa sometimes, so kutusiwa ni branding. Shafu penye imefika, acha tu ni support content ya Obinna na Demo FB to strengthen brand zao. Jane Odero naye akasema nothing but the truth, limelight it is. Ukiangalia vyema kabisa, wengi wanapinga Demu wa Facebook kufanya kazi pamoja na Tumbili kwa sababu wanaona kana kwamba kupiga kazi kwao kutakuwa downfall yake Demu wa Facebook. Guys, what's your comments about this?